Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, baada ya Wastara kuweza kuandika ujumbe mrefu kwelikweli kwenda kwa Mama Kanumba kwamba bwana anachotakiwa ni kumsamehe Elizabeth Michael kwa sababu hayo mambo yashapita.
Yeah. Mm.
So sio vizuri kuonekana kila siku anamzungumzia anamzungumzia, ni kama vile anamchafua, au sio?
Yeah, kweli. Anaongea yale yale kweli.
Yani kama vile anamchafua kwa sababu siku zinaenda, miaka 9 imeshapita. So hayo mambo yalikuwa tu anatakiwa kusahaulika. Nadhani ujumbe tumekusomea kwa wale wafuatiliaji kwenye content ambayo imepita hiyo, tumekusogezea.
Mm.
Sasa komenti za watu hapa zilikuwa ni nyingi sana. Wa kwanza ni Juma Lokole anasema I love you Wastara. Huyo mwingine anasema kwamba asante, halafu anavyozidi kuongea pia akumbuke anazidi kumchoma mwanaye. Kwanza ukifuatilia mazingira ya kifo chake anasema kwamba angenyamaza tu, kiukweli inauma sana, lakini samehe bwana, na Mungu ndo mpangaji wa kila kitu, au si?
Mm, kweli kweli.
Mama Kanumba anasema kwamba mtoto wangu hajafa kwa mpango wa Mwenyezi Mungu, bali amekufa kwa mapenzi ya nani?
Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ya binadamu.
Ya binadamu.
Mm.
Lakini huenda binadamu pia ndo Mungu alipitia pale,
Kwa sababu wanatiaga mle hivyo kwamba kama siku zake zimeandikwa kwamba wewe mauti yako ataukuta na chanzo kitakuwa ni kwa sababu kila mtu waga ameandikiwa kifo chake cha aina ya kifo na kitatokeaje.
utafariki. Ni ya.
Kwa hiyo sasa
Kwa kila kitu kinachotokea ni kwa mapenzi yake Mungu, au sio?
kabisa kabisa. Kwa hiyo kuna watu wengine unasema kwa mtu labda aliazima baskeli akaendesha akaenda kule akaanguka mwenyewe
Kwa sababu Hivi unajua binadamu anaweza kataka kukuua lakini Mungu akakutetea.
ya mara ngapi sasa inawezekana kabisa. Yaani mtu hata unakabwa lakini mwisho wa siku unapigwa, yani unajua hapo tumeshamuua, alafu mwisho wa siku tena unakuwa unaendelea na maisha.
Kwa kama Mungu hajapenda
Hajatoa mkono wake. Ah, basi ni vigumu sana.
sidhani kama inaweza ikawezekana, au sio?
Kweli.
So Mama Kanumba yeye anaamini kwamba Mungu hakupenda, lakini Elizabeth Michael ndo alipanga muondoe duniani.
Hakupanga. Jamani, mama anaongea mambo mazito sana.
Sitata hizo. Acha kabisa. Kwa sababu kwamba ni sawa, lakini haukutakiwa kuleta haya mambo Instagram. Ningekupongeza zaidi ungemfuata Mama Kanumba mwenyewe na ungempigia hata simu na ukamwambia, ingekuwa ni vizuri zaidi. Sasa hata Mama Kanumba tu huko Instagram pia naona, au sio?
Instagram hiyo.
Kwa sababu kwamba pole sana Mama Kanumba, kifo cha mwanao kwamba kiligubigwa na utata sana. Mwenyezi Mungu auponye moyo wako mama. Anasema kufiwa na mtoto tegemezi hakuna mama amewahi pona hayo maumivu, hayupo duniani. Anasema hata kama mwanae aliugua au vipi, anasema pole sana mama. Anasema mama wa watu wanapitia wakati mgumu sana, ila Mwenyezi Mungu atujalie tusisababishe watu kwamba tusisababishie watu uchungu. Anasema Lulu hili lilishakuaga kwamba lilishaga kuaga doa kwako. Anasema ati weje Mungu tu aingilie kati kwako. Unaona kwamba Lulu kwake hili ni doa tu.
Lakini ilishakuwa doa kwamba yeye ndo alihusika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ndo alikuwa na mtu aliyokuwa naye usiku ule, si vitu kama hivyo. Lakini kisha kwani kwa mama kuwa narudia, ndo watu wanakuwa wanasema sawa, wanafahamu, akina Wastara wanafahamu na watu wengine wanafahamu. Kwa hiyo mama kidogo nitakuwa apunguze jaziba, yani asamee tu, naendelee maisha mengine yaendelee.
Wanasema kwamba kila kifo kina sababu yake. Huyo kaongea kwa sababu majibu ya Lulu ni mabaya. Anasema isitishe kusahau kifo cha mwanao sio kweli. Anasema acheni ushabiki wa mitandaoni. Mbona wewe Wastara unamkumbuka Sajuki na mabwana unawapata kila siku, mbona haumsahau Sajuki? Anasema sasa itakuwa yeye mzazi na mtoto wake, hebu acheni kumhukumu. Anasema hakuna kifo kinachosahaulika pia. Mimi anasema kwamba mimi dada yangu mumewe alifariki kwa kuuawa hivyo hivyo, hadi leo miaka 25 bado watoto wake wanasema baba alikufa kwa ajili ya mtu fulani. Anasema hadi leo wanaongea na kesi ilishaisha. Hebu acheni mambo yenu bwana, kumlaumu mtoto, mama, baba, mke au mume hawezi kusahau kama kifo chake kilisababishwa na mtu au watu kuuawa, kwamba watu kuua. Anasema anaumwa ala, ila sababu lazima ziwepo na kifo cha pili. Ana maana gani huyu? Kwamba watu kuuawa, anaumwa ala. Sijui ana maana gani, lakini huyu hapa anasema kwamba kifo ambacho ni cha kusababishwa mara nyingi waga hakisahauliki.
na mtu huwa kisauliki.
So ametolea hapa mfano kwamba dada yake alikuwa na takriban miaka 25 zimepita, lakini bado
Dada yake ya watoto wake wanakumbuka kwamba baba yetu aliuawa na mtu fulani,
mwingine anasema kwamba swali ni je, unajua Lulu alimjibu nini huyu mama? Kama aliwahi kumjibu vibaya? Na Lulu naye anasema ukweli kwamba aseme ukweli, amwombe msamaha yaishe, ila kukaa upande mmoja na kumkandamiza mama na kumtetea Lulu si sawa kabisa. Anasema hatujui waliambiana nini, mimi na wewe tunyamaze tu, hebu vaa viatu vya huyu mama kwanza.
alafu ndo ongee.
Kwa hapa wapo watu wote ambao wanamtetea Lulu, wengine wanamtetea mama.
Wanamtetea mama kwamba hatujui Lulu kweli
Kwa hatujui Lulu alimwambia nini mama. Kwa labda Lulu alimwambia hey, unajua unakumbuka hata kipindi kile majibu ya Lulu pia alikuwa ni ya hasira sana.
kwa nini hatujui ile kwamba sitaki kuwa mtumwa.
Labda inaonekana labda ni kuonekana kuchoka.
Yani yale maneno unajua, kwa mfano ile kwamba mimi sitaki mnataka niwe mtumwa wa mtu, yani ile kwamba yani sasa mimi nataka yani ninyenyekee, yani mimi niweje, labda ndio maana jikuta mtu pako na panic, unakuwa unaanza kujibu vitu vya ovyo ndio.
Ya kujirudia rudia. Ninyenyekee Lulu alimwambia sana kuwa humble tu, kwa sababu do nali mpigo kubwa sana.
Ili doa ili haitasafishika. Kwa hiyo mpaka unajikuta watoto wanakuwa wengine waliozaliwa huo mwaka unakuta story tu kwamba kuna mtu fulani hivi na hivi, huyu naye yuko hivi na hivi. Oh, hataisha haya mambo haya.
Mwingine anasema kwamba kwa kuwa anashindwa kusamehe ndio maana mama Kanumba anazidi kuteseka. Kusamehe kungemfanya awe na amani, au sio?
Okay.
Kwa sasa kwamba kinachomsumbua mama Kanumba ni uchungu usiosahaulika. Kusamehe ni bure bwana. Kwa sasa kwamba uchungu wa mwana ujuaye mzazi, mwacheni aongee. Imagine ingekuwa wewe. Kwa sasa kwamba kweli Wastara upo sahihi kabisa. Unaweza kwamba kuna wakati mwingine hao wanaomtafuta na kumhoji ndio wanamkumbusha machungu jamani. Kwa sasa kwamba jamani, huyo mama hebu mwacheni, ana msongo wa mawazo tu. Kwani ile hela aliyopewa ya kumuenzi Kanumba imeisha. Hebu fanyeni miaka, hebu afanye yake, miaka imeshapita sasa, bado anakumbusha habari za Kanumba. Huyu mwingine anasema kwamba da, huyu mama ni wa ajabu sana, yaani hata hekima amekosa kabisa. Alitaka Lulu au anamtafutia riziki. Anasema kifo ni mpango wa Mungu, kwani hata Lulu atakufa ahadi yake ikitimia.
Kweli.
Kwa sasa kwamba huyu mama sasa kwamba mwambieni na mkumbusheni umri wa Lulu kipindi Kanumba alikuwa na deti naye. Ni makosa pia alifanyika. Sasa je, Lulu na wazazi wake waliombwa msamaha kwa kosa kama hilo? Anasema kwamba kifo ni bahati mbaya bwana, cha busara ni kusameheana tu. Kwa sasa kwamba kabisa bibi wataanza kutukana matusi. Kwa sasa kwamba Wastara, Mungu akuzidishie hekima na busara, umeongea ukweli mtupu. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.